Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkutano, Amiri na mbashiri mkuu wa Jamaat Ahmadiyya Tanzania, Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye sasa hivi ameondoka na hayupo, naibu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, waheshimiwa mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepangiwa kuzungumza juu ya hadhi ya wanawake katika Islamu. Na baada ya kusikiliza hotuba ya ufunguzi ya mbashiri mkuu, nikakuta kwamba nitakayoyasema hayatofautiani sana na yale mbashiri mkuu aliyoyasema. Katika jamii nyingi, wanawake bado wanachukuliwa kama raia wa daraja la pili na ananyimwa haki za msingi ambazo wanaume huzipata. Kwa sababu ya kukataa ubaguzi huu, wanawake wa mataifa yote wameanzisha mapambano ya kudai kwa ajili yao haki sawa ambazo kwa bahati mbaya hadi leo zinawapita, hasa katika nchi zilizoendelea, kwa vile jamii imekwenda mbali na upeo wa kawaida na imefungua njia ya ufasiki katika jamii ya kisasa. Watu wamekuwa wakiwahesabu wanawake hasa wa Kiislamu kama watu walio nyuma sana katika ulimwengu unaotawaliwa na wanaume. Makala hii imekusudia kutoa maelezo mafupi na ya kweli juu ya msimamo wa Islamu katika suala zima lihusulo hadhi ya mwanamke katika Islamu. Msingi wa mafundisho ya Kiislamu ni Qur'an tukufu ambayo ni ufunuo wa Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo ni ufafanuzi wa maneno ya Qur'an tukufu uliotolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Wasikilizaji watukufu, dini ya Kiislamu ilianzishwa rasmi mwaka 610 baada ya Kristo, zama ambazo wanahistoria walio wengi wanaziita kuwa ni zama za giza. Hadhi ya mwanamke katika jamii ya Kiislamu kabla ya Kiislamu. Historia inaonyesha kuwa kabla ya Islamu wanawake wa nchi zote walikuwa katika hali ya utumwa au kitu kinachomilikiwa. Hakukuwa na dini au taifa lolote lililompa mwanamke uhuru katika misingi ya sheria. Hivyo wanaume waliweza hata kuwauza wake zao na kuwachezea kamari. Katika baadhi ya jamii, wanaume waliona fedheha kupewa habari ya kuzaliwa kwa mabinti majumbani mwao, hivyo walidiriki hata kuwazika wakiwa hai kwa kuchelea aibu. Mwenyezi Mungu katika Kurani anaeleza habari hii katika aya zifuatazo. Na mmoja wao apewapo habari ya kuzaliwa mtoto wa kike, uso wake huwa mweusi, naye anazuia sikitiko. Hujificha na watu kwa sababu ya ubaya aliyoambiwa. Je, amchukue juu ya fedheha au amfukie udongoni? Sikilizeni, ni mabaya wanayohukumu. Sura ya 16 aya ya 59 mpaka ya 60. Katika aya hizi mbili utaona kuwa Qur'ani inalaumu tabia ya baadhi ya makabila ya Waarabu ambao waliwadhalilisha wanawake hata wakifikia kuwazika hai binti zao. Hadhi ya mwanamke katika Islam. Katika kanuni za kimbingu juu ya uhusiano baina ya mwanamume na mwanamke, Islamu imetoa nafasi yenye hadhi na heshima kwa mwanamke. Utaratibu huu wa huruma ni wa maana sana kwa amani, raha na furaha, na kwa ajili ya kuendeleza jamii na maendeleo. Qur'an tukufu inatilia mkazo kuwa Mwenyezi Mungu katika busara yake isiyo na kasoro aliumba kila kitu katika jozi, na hivyo wanaume na wanawake wameumbwa kwa kitu kimoja. Imeandikwa hivi: amewaumbeni katika nafsi moja, kisha akamfanya mwenzie katika jinsi yake. Sura ya 39 aya ya 7. Amewafanyieni wenzi katika jinsi yenu. Sura ya 42 aya ya 12.
Enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye amewaumbeni katika nafsi moja na ameumba katika nafsi mwenziwe na akaeneza kutokana na hao wawili wanaume wengi na wanawake. Sura ya 4 aya ya 2. Yeye ndiye aliyewaumbeni katika nafsi moja na toka hiyo amejalia mwenziwe ili apate utulivu. Sura ya 7 aya ya 190. Na katika ishara zake ni kuwa amewaumbieni katika jinsi yenu wake ili mpate utulivu wao. Naye amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Bila shaka katika hayo zimo ishara kwa watu wanaofikiri. Sura ya 30 aya ya 22. Aya nilizozisoma hapo juu zikiangaliwa kwa makini zinaonyesha kwamba wanaume na wanawake wameumbwa sawa, hivyo hadhi yao mbele ya Mwenyezi Mungu lazima iwe sawa. Baada ya utangulizi huu, sasa nitaeleza kidogo mafundisho ya Qur'an tukufu yahusuyo hadhi ya mwanamke katika Uislamu ikizingatia hali zake mbalimbali, yaani hali ya kiroho, uhusiano na kijamii. Usawa wa kiroho. Qur'ani inatoa ushahidi ulio wazi ikithibitisha usawa wa mwanamke na mwanamume mbele ya Mwenyezi Mungu. Haki za mwanamke na majukumu yake ya kiroho yameelezwa waziwazi. Qur'ani inasema ifuatavyo: na kila nafsi ni rehani kwa iliyo ya chuma. Sura ya 74 aya 39. Ndipo Mola wao akakubali maombi yao kwa kusema, hakika mimi sitazipoteza juhudi za mfanya juhudi miongoni mwenu, akiwa mwanamke au mwanamume, ni ninyi kwa ninyi. Sura ya 3 aya 196. Na atakayefanya vitendo vizuri akiwa mwanamume au mwanamke, hali yeye ni mwenye kuamini, basi hao wataingia peponi wala hawatadhulumiwa hata kidogo. Sura ya 4 aya 125. Mwenyezi Mungu amewaahidi waaminio wanaume na waaminio wanawake bustani zipitazo mito chini yao kukaa humo, na makao mazuri katika bustani zenye kudumu, na radhi ya Mwenyezi Mungu ndiyo kubwa mno. Huo ndio ufaulu mkuu. Sura ya 9 aya ya 72. Aya zinazoeleza usawa wa kiroho baina ya mwanamume na mwanamke ni nyingi sana. Hizo nilizozisoma hapo juu ni mfano tu. Pamoja na kukubalisha usawa huo, Qur'an tukufu imempa heshima zaidi yule anayempita mwenzake katika uchamungu na sio jinsi yake. Qur'an inasema, enyi watu, hakika tumewaumbeni katika kike na kiume na tumewafanyeni mataifa na makabila ili mjuane. Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye zaidi katika ninyi. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye habari. Sura ya 49 aya ya 14. Hadhi ya mwanamke kijamii. Mwanamke katika jamii anazo nafasi mbalimbali kama vile binti, mke na mama. Qurani imetoa maelezo kwa kila hali ya mwanamke akiwa katika jamii. Binti. Mwanzoni mwa makala hii nilieleza kuhusu tabia ya baadhi ya mataifa ya Kiarabu kabla ya Uislamu ya kuwazika mabinti zao wakiwa hai kwa kuogopa fedheha. Qurani inakemea vikali tabia hiyo kama tulivyoona katika sura ya 16 aya 59 na 60 nilizozisoma hapo juu. Anas radhiallahu anhu anasimulia kwamba Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa anayewalea watoto wa kike vizuri kutoka utoto wao mpaka wabalehe atahudhuria siku ya Kiyama tukiwa yeye na mimi tumeungana sawa na vidole viwili. Muslim. Haki ya kutafuta elimu kwa wanawake si tofauti na ile ya wanaume. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu, awe mwanamke au mwanamume. Pia amesema yeyote yule aliye na binti na hamziki akiwa hai, wala hamdhalilishi wala haonyeshi upendeleo kwa mtoto wake wa kiume dhidi ya binti, ataingizwa peponi. Mke. Madhumuni makuu ya ndoa katika Islam ni kupata radhi ya Mwenyezi Mungu na kulinda staha na pia uendelezaji wa kizazi. Qurani inatoa mafundisho yafuatayo juu ya ndoa. Na katika ishara zake ni kuwa amewaumbieni katika jinsi yenu wake ili mpate utulivu kwao, naye amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Bila shaka katika hayo zimo ishara kwa watu wanaofikiri. Sura ya 30 aya ya 22. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ndoa ni njia yangu, na anayekwenda kinyume na njia yangu si miongoni mwa wafuasi wangu. Mitara. Kati ya maeneo yanayolalamikiwa na watu wasemao kuwa dini ya Kiislamu ina mafundisho yanayodhalilisha wanawake ni ile ruksa ya kuoa zaidi ya mke mmoja. Pamoja na ukweli kuwa ruksa hii imo katika Qurani, lakini nitavyoonyesha hapa chini, ruksa hiyo imewekewa masharti, si ruksa holela kama ambavyo inaonekana machoni pa watu. Qurani inasema hivi: na kama mkiogopa ya kwamba hamwezi kufanya uadilifu katika yatima, basi oweni mnaowapenda katika wanawake wawili na watatu na wanne. Lakini mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu, au wale ambao mikono yenu ya kuume imewamiliki. Haya ni karibu zaidi ya kwamba msifanye dhuluma. Sura ya 4 aya ya 4. Islamu imeruhusu wake wengi, lakini kikomo kimewekwa, wasizidi wanne. Ruhusa hiyo imewekewa sheria ya uadilifu kwa wake hao. Uadilifu baina ya wake wakiweko zaidi ya mmoja una maana ya kuwa kuweko usawa kati yao katika masuala ya matunzo, mahitaji na kukaa nao kwa zamu, yaani katika yale ambayo yanaweza kugawanywa sawa sawa. Sababu zinazoweza kumfanya mwanamume aoe wake zaidi ya mmoja ziko nyingi na tofauti kulingana na hali. Lakini hapa nitataja mbili tu kwa njia ya mfano ambazo zinaweza kusababisha kupatikana kwa wake wengi. Ya kwanza, kama mke ni mgonjwa mgonjwa daima, au amelemaa kabisa, au amepata ukoma au wazimu, mume hawezi kupata utulivu. Kumfukuza mkewe si jambo la murua. Sasa ni wajibu wa mume kumuuguza mkewe. Dini ya Kiislamu kwa kutilia maanani jambo hili ikatoa ruksa kumwezesha mume huyu kupata mke mwingine ili asije kutenda maovu kwa kushurutishwa. Namba ya pili, kama mke ni tasa na mtu huyu ana haja ya watoto wa kuendeleza jina lake na ukoo wake, bila ya ruhusa ya kuoa mke mwingine, hili lisingewezekana. Mafundisho ya Qurani juu ya mitara hayamlazimishi mwanamke asiyetaka kukaa katika ndoa ya mitari kubaki hapo. Mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, Sayyidina Ahmad alayhi salam, anasema: enyi wanawake, msihuzunike, kwani kitabu kilichotolewa kwenu hakihitaji kubadilishwa na mtu. Maana kama haki za wanaume zilihifadhiwa kitabuni, vile vile haki zenu zimehifadhiwa katika kitabu kile kile. Na kama mwanamke haridhi mume wake aoe mke wa pili, basi anaweza kuomba talaka kwa mkono wa hakimu. Ilikuwa ni wajibu wa Mwenyezi Mungu kutaja katika sheria yake hali zote zinazoweza kuwafikia Waislamu, ili isiwe sheria isiyokamilika, bali iwe sheria kamilifu. Enyi wanawake, msimshtaki Mungu endapo waume zenu wamefunga nia ya kuoa mke wa pili, bali ombeni ili Mungu awahifadhini katika misiba na balaa hili. Kweli ni mdhalimu mkubwa yule anayeoa wake wawili naye hafanyi adili baina yao. Lakini ninyi msiwe wenye kukasirikiwa na Mungu kwa sababu ya kumwasi kwenu. Kila mtu ataulizwa vitendo vyake. Kama ninyi mtakuwa wake wema mbele ya Mungu, mume wenu atakuwa mwema. Ingawa sheria imeruhusu kuoa wake wengi kwa sababu ya mahitaji mbalimbali, lakini juu ya hayo imefunguliwa kanuni ya kadri ya Mungu. Na kama ninyi hamuwezi kubeba kanuni ya sheria, basi jipatieni faida kwa dua katika kanuni ya kadri ya Mungu, sababu kanuni ya kadri inashinda kanuni ya sheria. Jihadharini na tawini. Taweni. Msipende sana dunia na mapambo yake, wala msijisifu kwa sababu ya kabila zenu, wala msimfanyie dharau mwanamke yeyote, wala msiombe kwa waume zenu maombi wasiyoweza kuyapata. Jitahidini muingie kaburini na hali mmetakasika na mmetukuka. Msifanye uvivu katika kutekeleza faradhi za Mungu kama sala na zaka na nyinginezo. Na tiini waume zenu kwa mapenzi ya roho zenu. Sehemu kubwa ya heshima yao imo mikononi mwenu. Basi tekelezeni kazi yenu hii kwa njia nzuri, ili mhesabiwe na Mungu katika wanawake wema wanyenyekevu. Msitumie mali kwa fujo, wala msitoe mali za waume zenu ovyo, wala msifanye hiana, Wala msiibe, wala msisengenyane, wala msimsingizie yeyote. Mwisho wa kunukuu. Kwa maoni yangu, nadhani kilichosababisha lawama katika mfumo huu wa mitara ni tabia ya baadhi ya wanaume ya kuoa wake zaidi ya mmoja pasipo kufuata taratibu zilizowekwa na Qur'an tukufu. Mwanamke kama mama. Islamu imetoa nafasi yenye heshima kubwa kwa mama. Mapenzi, kujitolea na upole kwa wazazi na hasa kwa mama umetiliwa mkazo sana katika Qur'ani. Qur'ani inasema, na tumemuhusia mwanadamu kwa ajili ya wazazi wake. Mama yake amembeba kwa udhaifu juu ya udhaifu na kumwachisha kunyonya katika miaka miwili, ya kwamba unishukuru mimi na wazazi wako, marudio ya mwisho ni kwangu. Sura ya 31 aya ya 15. Aya hii ni mojawapo katika zile zinazozingatia kuwatii wazazi. Kuwatii wazazi na kuwasaidia ni jambo la faradhi katika dini ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, pepo iko chini ya miguu ya mama. Yaani kumtii na kumtumikia mama kunaleta pepo. Abu Huraira radhiallahu anhu anasimulia ya kuwa mtu mmoja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nani anastahili zaidi nimfanyie ihsani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu, mama yako. Akauliza tena, kisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu, mama yako. Akauliza mara ya tatu, kisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu, mama yako. Akauliza tena, kisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu, baba yako. Hapa utaona kwamba mama ametajwa mara tatu kabla ya kumtaja baba. Tena anasimulia Abu Huraira radhiallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, amedhalilika, amedhalilika, amedhalilika. Masahaba wakauliza, Mtume wa Mungu, nani aliyedhalilika? Akajibu, mtu anayemuona baba yake na mama yake katika hali ya uzee kisha haingii peponi. Hii haikuwa na maana kwamba wewe ukiishi wakati baba yako na mama yako wamekuzaliwa basi hilo ni kosa likuingize motoni. La hasha. Maana yake ni kwamba unapowaona baba yako na mama yako wako katika hali ya uzee, na hii imesema baba yako na mama yako, haikusema baba peke yake, ikabagua. Unatakiwa kuwanyenyekea na kuwainamishia bawa la unyenyekevu, huruma na mapenzi, kuwahudumia. Uvaaji wa shungi. Katika mafundisho ya Kiislamu yanayodhaniwa kuwa yanawadhalilisha wanawake ni uvaaji wa shungi. Watu ambao hawajapeleleza vizuri hudhani kuwa kuvaa shungi ni mila ya Waarabu tu, hivyo hulaumu kuwa mila ya kabila moja imelazimishwa juu ya Waislamu wote, na hivyo kuwafanya wanawake Waislamu waonekane kama wafungwa. Ukweli ni kwamba aya ya Qur'an tukufu inayoamrisha uvaaji wa shungi iliteremshwa baada ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina na sio kabla, ya kwamba ilikuwa ni mila ya Waarabu. Ni ukweli ambao hauwezi kukataliwa kuwa mwili wa mwanamke unamvutia zaidi mwanamume kuliko mwili wa mwanamume unavyomvutia mwanamke. Qurani inatoa maelezo yafuatayo juu ya uvaaji wa shungi: wala msidhihirishe mapambo yao isipokuwa yale yaliyodhihirika katika hayo, na waangushe shungi zao mpaka vifuani mwao. Sura ya 24 aya ya 32. Ewe Nabii, waambie wake zako na mabinti zako na wake wa waaminio wateremshe juu yao shungi zao, hivyo inaelekea zaidi wajulikane na wasiudhiwe, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu mrehemevu. Sura ya 33 aya ya 60. Shungi ni njia mojawapo ya kumlinda mwanamke kutokana na bughdha anazoweza kuletewa na wanaume pindi atokapo nje ya nyumbani kwake kwa haja maalum. Aya niliyoitaja hapo juu hivyo inaelekea zaidi wajulikane na wasiudhiwe, kwa maana kwamba kila amuonaye mvaaji wa ushungi hutambua mara moja kuwa huyu ni mwanamke mwenye stara. Mwenendo wa sasa ni kinyume kabisa na maelekezo ya aya hii, kiasi kwamba wanawake wa zama hizi wanadiriki hata kuvaa chupi na sidiria tu na kupita kwa maringo mbele ya jopo la mahakimu wa kiume kwa kushindana uzuri, jambo ambalo limekubaliwa na jamii wala halihesabiwi kwamba ni kuwadhalilisha wanawake, bali stara inayofundishwa na Islamu ndiyo inasemekana kwamba inawadhalilisha wanawake. Hitilafu ya majukumu. Kwa kumalizia, napenda kusema machache juu ya hitilafu za asili za majukumu ya mwanamke na mwanamume.
Mpango wa kiungu unatoa ushahidi wa hekima ya kiungu katika jambo hili. Kama nilivyosema mwanzoni, mwanaume na mwanamke katika mambo ya kiroho wako sawa na wanapata fadhila za Mwenyezi Mungu sawa sawa, lakini nyadhifa zao hazifanani. Kwa mwangalio wa hitilafu hizi, basi kuna hitilafu katika mambo yao ya uwezo wao, mambo yao na uwezo wao. Hii inaonyeshwa katika Qur'an tukufu kama itafuatavyo: Mola wenu ni yule aliyekipa kila kitu umbo lake kisha akaongoza. Sura ya 20 aya ya 51. Basi na uelekeze uso wako kwa dini sawasawa, ndilo umbilo Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Hakuna mabadiliko katika kuhuluku kwa Mwenyezi Mungu. Sura ya 30 aya ya 31. Majaribio yote ya upotevu ya kuwabadilisha wanaume kuwa wanawake na wanawake kuwa wanaume ni bure. Kila mmoja wao ana kazi maalum ambayo utekelezaji wake waleta heshima, raha, ukamilifu na uzuri wa maisha. Tafakuri za hitilafu za maumbile ya wanaume na wanawake zadhihirisha hitilafu ya kazi zao kama zilivyobuniwa na hali ya asili. Kwa mfano, mwanamke ameumbwa na kila kitu cha kumwezesha kuzaa, ilhali mwanamume hana maumbile kama hayo. Kwa upande mwingine, mwanaume anao uwezo wa kuongoza katika uwanja wa vita. Kumchagua mwanamke kwa ajili ya uongozi wa kijeshi katika uwanja wa vita ni kukaribisha maangamizo. Hili si suala la ubora au unyonge, bali ni suala la uwezo wa kiasili na utendaji wa kazi ulio sawa. Utekelezaji bora wa kazi za kuzaa watoto unaingiza udhaifu fulani katika umbo la mwanamke. Mwanamume hana udhaifu huo, lakini heshima kubwa na taji la umama limeachwa kwa mwanamke peke yao. Mwanamume hata angelitaka hawezi kupata. Uleaji wa watoto katika hatua za mwanzo ni jukumu la mama. Kazi ya baba wakati huu ni nyongeza kwa ile ya mama. Katika hatua hii ya awali, mtoto hukimbilia pasipo kuamriwa kwa mama kuliko kwa baba kwa ajili ya chakula, raha na ulinzi. Wakati mtoto akikaripiwa na kuonywa na mama, haonyeshi chuki kwa mama, lakini mtoto huchukia kupewa adhabu na baba. Uhusiano ambao hali ya asili ya umeutengeneza baina ya mama na mtoto wajionyesha kwa upole na huruma kubwa kuliko ule unaopatikana baina ya baba na mtoto. Mwanamke ni dhaifu na anahitaji nguvu za wanaume kwa kujishikiza na ulinzi. Mwanamke anaweza kulazimishwa kufanya kitu asichotaka, lakini mwanamume hawezi kulazimishwa kufanya kinyume na matakwa yake. Kama mke na mama, mahali pake pa msingi ni nyumbani. Kama mtafutaji wa chakula, mahali pake pa asili pa shughuli zake mwanamume ni nje ya nyumbani. Mpango wa jamii ambao umetengenezwa juu ya hekima na wema unaleta na kusaidia kuweka uhusiano na mapatano baina ya hawa wawili, na dini ya Kiislamu inadai kufanya hivyo. Maneno yangu ya mwisho ni sifa zote njema zinamhusu Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.